Ya CECAFA imeahirishwa hadi tarehe 3 mwezi wa Disemba, huku timu 10 zikithibitisha kushiriki michuano hiyo ambayo inaandaliwa nchini Kenya kwa mara ya 7. Inatarajiwa kuwa pumbazo kwa mashabiki baada ya kukosa nafasi ya kuandaa dimba la Chana hapo mwakani. Mwanahabari Abula Ahmed anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Makala ya 39 ya dimba la CECAFA iliyokuwa ya Ng'wenanga tarehe 25 mwezi huu yameahirishwa hadi tarehe 3 mwezi Disemba kufuatia vikwazo katika upangaji wa masuala muhimu.
Some member countries requested that they are ending their leagues this weekend on the 18th. Others are ending on the 30th. Others are ending on the 25th, that weekend. So we said, look, for us to have all the teams ready for that competition, we give them 1 week breathing space.
Dimba hilo limevutia timu 10 kutoka kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati ambazo zimegawanywa katika makundi mawili. Wenyeji Kenya wamepangwa kwenye kundi A pamoja na Rwanda, timu iliyoalikwa Libya, Tanzania na Zanzibar, huku kundi B likijumuisha mabingwa watetezi Uganda, Zimbabwe, Burundi, Ethiopia na Sudan Kusini.
Sudan, unfortunately, are not here, as well as the missing countries of Eritrea, Djibouti. But we still look forward to having a competitive event. As the Secretary General said here, 4 matches per pool, 24 games in total. That's a lot of football. And as for Harambee Stars, it's important that they use this as a preparatory tournament for the AFCON 2019 qualifiers.
We have Azam on board, and they will show all the matches live.
Hata hivyo, Harambee Stars watarajia upinzani mkali kutoka kwa washindi mara 14 wa taji hilo Uganda Cranes ambao wametawala soka ya kanda hii. Viwanja vitakavyotumika katika dimba la CECAFA ni ule wa Bukhungu na Mumias vilivyo katika kaunti ya Kakamega, uwanja wa Moi ulioko Kisumu, huku Afraha na uwanja wa Kasarani vikitengwa kutumika wakati wa dharura. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Mkufu.